Hali gani mpenzi mtazamaji wa Miujiza TV, karibu kwenye Miujiza TV Sports. Hapa tunazungumza michezo, lakini kubwa zaidi ni kuangazia kwenye tetesi za usajili. Nadhani wengi tunafahamu kwamba msimu unaenda kutamatika, hivyo basi kila kikosi kinahitaji kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao 26 27. Na mimi leo hapa nakupa exclusive, nakupa tetesi za usajili kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa kutoka kwenye klabu kubwa sana ambayo inapatikana hapa Tanzania. Yes, nafikiri wengi tunafahamu kwamba klabu ya Simba ni klabu ambayo msimu wa dirisha dogo imeingiza maingizo mapya pia mengi tu. Kuna kina Libasi Ge, kuna Anicet Oura, yes, kuna Mwamba Clatous Chama, lakini kuna Ino Jospin Loemba na bila kumsahau nadhani nafikiri ni nani? Yes, ni hao. Ni hao. Lakini pia Shomari Kapombe tunasema, wengi wanasema kwamba umri na nini vitu kama hivyo, lakini mimi nasema kwamba ni mchezaji ambaye amecheza Simba kwa mafanikio makubwa sana. Hivyo basi binadamu yoyote hata ukiwa na consistency ya namna gani, lakini kuna muda utakuwa na decline. Kwa hivyo Simba wameona wanahitaji huduma ya mchezaji mwingine pia kuongeza nguvu kwenye nafasi hiyo. Hivyo basi wamebisha hodi mpaka pale Azam FC wamemchukua Nathaniel Chilambo. Tunavyozungumza mimi na wewe tayari rasmi Simba wameinasa saini ya Nathaniel Chilambo. Pengine ni shida nyingine pale Kariakoo sasa hivi kwa sababu Nathaniel Chilambo ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana. Unajua Azam FC ni timu kubwa na ina makocha wenye weledi mkubwa na CV kubwa sana. Kwa hivyo mchezaji kutoka Azam FC, kutoka Young Africans, kutoka Simba Sports Club, tunasema ni mchezaji ambaye ametoka kama chuo fulani hivi, kwa sababu ni clubs ambazo zina walimu technical bench ziko vizuri sana. Kwa hivyo nafasi hiyo beki wa kulia kuna Shomari Kapombe, lakini kuna Duchu. Kwa hivyo inawezekana Steven Barker ameona kuna umuhimu wa kuongeza au pengine wanatamani kuachana naye mmojawapo hapo. Kwa hivyo Nathaniel Chilambo, mashabiki wa Simba jiandaeni kumpokea na jiandaeni pia kuona burudani ikiendelea pale Unyamani, na kuna mengi zaidi, lakini pia tetesi zingine ambazo ninazo, Simba wapo kwenye meza sasa hivi wanajadili kuachana na baadhi ya wachezaji. Hapa namzungumzia Neo Maema, lakini pia kuna Ino Jospin Loemba huyu huyu ambaye ameingia kwenye dirisha dogo Simba, wapo kwenye meza ya pengine wanaweza wakaachana naye, lakini kuna Alassane Kante nyota ambaye kwa sasa hivi ana shine sana pale. Na kwa nini wanafanya hivyo? Pengine ni kwa sababu wanahitaji kujiimarisha zaidi ili msimu ujao kwenye CAF Champions League waweze kufanya vizuri. Mimi ni hayo yangu, na kikubwa zaidi ni kukuletea wewe ambacho chochote kile ambacho mimi binafsi naona kinakufaa. Lakini good news kwa mashabiki wa Simba, kwa wadau wa mchezo, tunasema kwamba tetesi hizi zinatoka kwenye vyanzo vya kuaminika kwamba Nathaniel Chilambo kwa sasa amekula signing pale Unyamani kwa miaka 3. Yes. Mchezaji huyu amezaliwa mwaka 1999 na umri wa miaka 26. Tunaona moja kati ya mastar boy pia umri wake bado ni mdogo, anaweza akacheza kwa muda mrefu sana. Hizo ndo good news. Endelea kubaki hapa hapa Miujiza TV, endelea kutufuatilia, lakini nikwambie tu asante sana kwa wewe ambaye umetuamini Miujiza TV. Mimi ni Keke_Miujiza na kuletea tetesi za usajili. Nyuma kamera nipo na Kitoi Ali. Bye bye, hadi wakati mwingine.
Subscribe Miujiza TV.